Bariki sana. Hebu sema kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa Mungu yote yawezekana.
Rudia tena, sema kwa Mungu
Kwa Mungu yote yawezekana.
yote yawezekana. Je, ni mangapi kwa Mungu yanawezekana? Hebu sema ni yote.
Ni yote.
Hebu sema tena yote.
Yote.
Sasa kutoka kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 8 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili neno gumu lililo mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi. Unaona, Bwana wa majeshi asema ingawa neno hili ni gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa. Unaona, anasema hili neno ni gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa. Je, ili neno hilo hilo liwe gumu mbele ya macho yangu mimi? Mungu mwenyewe anakiri yako mambo ambayo magumu mbele za watu, lakini sio mbele zake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nataka tutiane moyo. Unajua kuna watu wengine ukiwaangalia usoni wanaonekana wana furaha, lakini kimsingi wanapitia nyakati ngumu sana. Watu wengine wanatembea mpaka wanaanza kuongea wenyewe njiani. Ushakuona?
Ndio.
Wanatembea mpaka wanafanyaje? Wanaongea ongea wenyewe. Mafaili yamejaa mengi kichwani kiasi kwamba sasa sehemu ya kuyatoa hakuna. Anaanza kuongea ongea mwenyewe. Hii ni kutokana na ugumu ambao anapitia, hakuna sehemu ya kuyatoa, anaanza kusema sema. Sasa iko neema ambayo itakayokusaidia ili uweze kutoka katika magumu hayo unayopitia katika jina la Yesu. Kwa hiyo anasema ili neno gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hao, lakini sio mbele zangu. Kwa sababu hiyo, kwa Mungu hakuna kitu ambacho kiwezekana. Kila kitu kitafanyaje?
Inawezekana.
Kinawezekana. Ukitaka kupima uwezo wa Mungu na vitu vingine, ni kama vile upime uwezo wa jua na balbu jinsi inavyoangaza au koroboi. Yaani uwezo wa jua kuangaza na uwezo wa nini? Wa balbu. Hebu sema balbu.
Balbu.
Je, uwezo wa balbu kuangaza na uwezo wa jua kuangaza vinalingana? Havilingani, si ndio?
Ndio.
Jua linafanyaje? Linaangaza sana, lakini balbu mwangaza wake ni nini? Ni mdogo. Kwa hiyo huwezi ukapima uwezo wa Mungu kwa kulinganisha na mtu au na kitu chochote. Mungu wako hafananishwi na chochote. Mungu wako ana uwezo kupita kawaida ya binadamu. Sasa akasema tena kwenye Marko 10 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inasemaje? Hebu sema akawakazia macho.
Akawakazia macho.
Sema Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Tunaanza kuona Yesu akafanyaje? Akaanza kukaza macho. Hivi nikisema mnikazie macho, hebu nikazie macho. Unaona, hebu nikazie mtu, mnamkazia mtu macho. Akamkazia macho mtu, hapo akamwambia kwa mwanadamu hili haliwezekani. Biblia inajaribu kukufundisha kwa lugha ya picha ili uweze kumwelewa Mungu anachukuliaje swala lako ambalo haliwezekani. Kristo au Yesu anajaribu kukuonesha hata kwa lugha fulani ya picha ili uweze kuelewa ni kwa namna gani anaumia au ni kwa namna gani anachukulia uzito swala ambalo limekushinda wewe. Yesu akakaza macho, ina maana kwamba alikuwa yuko serious ni yale ambayo wewe yamekushinda. Je, na wewe je, upo kama yeye? Je, kuna watu wengine wapo katika situation ngumu, lakini moyoni hawajataka kutoka kwenye hicho kifungo. Mungu yupo tayari, Yesu yupo tayari kukutoa. Ndio maana akakaza macho kwanza kwamba afurahishwi na yale ambayo binadamu nafanyaje yanamshinda, afurahishwi, akakaza macho. Unaona, akasema kwa wanadamu hili haiwezekani, bali kwa Mungu yote Hebu sema yote.
Yote.
Hebu sema tena yote.
Yote.
Je, ni matatu? Amesema ni matatu hapo. Amesema ni matatu. Amesema ni manne.
A.
Amesema ni matano.
A.
Amesema sita.
A.
100 je?
A.
Mamilioni je?
A.
Bilioni je?
A.
Amesema ni yote. Hebu sema yote.
Yote.
Hebu sema yote.
Yote.
Nataka hii ingie wapi?
Akilini.
Kwenye akili uweze kufahamu kwamba hata hili ninalopitia Mungu analiweza, aje ingilia tu kati. Ondoa ile concept kwamba hili bwana haiwezekani. Hii concept akilini inafanyaje? Inaondoka. Baada hapo unaingia ule uwezo kwamba hili bwana Mungu analiweza, ingawa kweli mimi siliwezi, lakini hili yote hakuna ambayo Mungu hayawezi. Alafu Mungu yuko serious, akamkazia mtu macho. Bwana mbinguni kule Mungu anakaza macho kwa yale ambayo yamekushinda. Jitie nguvu katika hili kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Sasa maandiko haya yakajirudia tena kwenye kitabu cha Marko, cha Mathayo. Mathayo 19 mstari wa 26. Mathayo 19 mstari wa 26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Hebu sema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, nipe mimi.
Yesu akawakazia macho akawaambia wanadamu hilo haliwezekani.
Unaona tena kwenye hii Mathayo 9, Mathayo 19:26 inalingana sana na ile Marko 10:27. Maandiko yamejirudia, akawakazia tena macho. Ni sawa sawa tuliposoma kwenye ile Marko. Hii ni Mathayo 19. Hii inadhihirisha kwamba kweli Mungu yupo serious kwa yale ambayo sisi hatuyawezi. Kwa hiyo imani yako nataka ikue. Najua imani yako ndio ina uwezo wa kukusaidia kutoka kwenye jaribu hilo. Nataka ile imani yako ikue, uanze kuamini kwamba hii inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nataka hii sauti iwe inajirudia kwenye akili kila ukitembea, na inajirudia kwenye akili. Ni kama vile Mungu alipomwagiza Yoshua, nataka hichi kitabu ukitafakari mchana nini, mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Kwa hiyo nataka maneno haya yawe yanajirudia kwenye akili mchana na usiku kwamba inawezekana, inawezekana. Hebu sema inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Jipige kifua, sema inawezekana, sema inawezekana, rudia tena inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Kwa hiyo unaweza kujisemesha mwenyewe, bwana, hii inawezekana. Alafu Mungu akafanyaje? Akakaza macho. Ina maana kwamba ipo serious kwa yale ambayo yamekushinda wewe. Sawa sawa, eh?
Ndiyo.
Amen. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuwa na moyo wa ujasiri. Kuna wakati watu walikuwa hawataki watu wengine wapone, ila kusudi tu adhihirishe kwamba ana uwezo wa kuponya, basi huwa anakaza macho. Kwa mfano ukisoma tena kwenye kitabu cha Luka hiyo 6 mstari wa 10. Luka mstari wa 10, Luka 6 mstari wa 10, akasema akawakazia macho wote pande zote, akawaambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima tena. Huyu mtu watu walikuwa wanazuia asipone siku ya Sabato. Ilikuwa ni siku ya Sabato, watu wanazuia asipone, lakini Mungu kwa vile anavyoona anachukizwa na mtu anapokuwa kwenye tatizo, ikamlazimu amponye hata kama ni siku ya Sabato. Unaona, eh? Kuna vitu vingine watu hawapendi upate. Ni wakati wako wa kupokea, ni wakati wako wa kuinuka, lakini kuna watu wachache wana wivu, wanakuchukia, hawataki kuonesha ushirikiano wala hawataki kuonesha support. Hii haimaanishi kwamba Mungu anafurahia yale. Mungu afurahii hilo. Mtu anapokuwa kwenye magumu anayopitia mbinguni, Mungu afurahii hilo. Wala sijui kujisema kwamba Mungu ameniacha. Mungu amwache mtu, ila Mungu tu anachukizwa sana anapoona mtu anapitia hukumu. Sasa huyu akasema, akawakazia macho pande zote, akawaambia yule mtu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wake, fanyaje? Ukawa mzima tena. Ina maana kwamba hakufurahishwa na mtu anapokuwa kwenye nini?
Kwenye tatizo. Hebu sema kwenye tatizo.
Kwenye tatizo.
Rudia tena, kwenye tatizo.
Kwenye tatizo.
Sasa tusome hichi kisa tutaona kinapokuwa. Akasema, ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Hebu sema mkono wake wa kuume umepooza.
Mkono wake wa kuume umepooza.
Ana mkono mmoja fanyaje? Umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtaki. Maana ni siku ya Sabato, lakini kuna watu wanamvizia, tuone kama ataponya. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza nyinyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema, kutenda mabaya, ponya roho au kuangamiza? Je, ni halali kutenda mema siku ya Sabato, kuponya roho au kuangamiza? Mstari wa 10, akawakazia macho pande zote, wote wote pande zote, akawaambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Tunaona hapa Yesu anamponya mtu nini? Siku ya Sabato. Anadhihirisha kwamba hata kama binadamu hataki upone, haimaanishi kwamba ndio yeye mwenyewe amekubali hilo. Unaona, binadamu anaweza asikusapoti kwa chochote. Wewe ni mhitaji wa chakula, unahitaji mavazi, unaenda kumwambia mtu bwana nisaidie, anasema sitaki bwana, hata kama anacho. Seti au haipo hiyo? Anasema sitaki bwana, hata kama anacho, lakini Mungu hayuko hivyo. Sasa Mungu akamponya mtu huyu, akadhihirisha kwamba yanawezekana mbele zake. Sasa hii situation ya ujasiri Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hakuna jambo la kumshinda nani? Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu au unapofanya kazi yoyote, lazima utakutana na magumu njiani. Hivyo hakikisha kwamba yale magumu unafanyaje, unayakemea. Matatizo mengi ambayo watu wanapitia, muda mwingine chanzo chake ni mapepo. Kuna mapepo yamekaa, yanafunga, yanazuia, yanalekuletea wewe ugumu. Hivyo ukipata muda, chukua nafasi ya kuomba, matokeo yake utaweza kuyaona. Sawa sawa, eh? Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Kuanzia leo, sema kuanzia leo na kuanzia sasa nitachukua hatua ya kuomba kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo na kuanzia sasa nitachukua hatua ya kuomba kwa jina la Yesu.
Ninakataa kushindwa, nakataa kufeli, nakataa kurudi nyuma, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kushindwa. Nakataa kufeli. Nakataa kurudi nyuma. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi, hakuna la kunizuia kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi. Hakuna la kunizuia kuanzia leo. Kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mtu ukianza kuomba, unashangaa milango inafanyaje? Inafunguka na matokeo unaanza kuyaona mbele. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ukipata muda fanya hivyo. Mimi nakuombea Mungu afungue milango kwa yote unayoyafanya. Mimi nakuombea Mungu azidi kunyosha mapito yako. Mimi nakuombea Mungu azidi kuyathibitisha mambo unayoyafanya. Hakika Mungu atakuinua siku za usoni. Usikate tamaa wala usichoke, mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.